Yo, karibu na asante kwa kuchagua RABONE. Kama ni mara ya kwanza kufika hapo, basi tutakuomba usubscribe, unaweza ukasambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki ili familia ya RABONE iendelee kuwa pana. Na leo tunakuja tuongelee sabuni yetu mpya ambayo imeboreshwa, ilikuwepo lakini tumeiboresha kidogo, na hii inaitwa RABONE Rice and Milk Soap, au unaweza ukaita Rice and Milk Soap. Hii ni sabuni ya mchele ambayo imechanganywa na maziwa. So ilikuwepo, sio kwamba tukuwa nayo sabuni ya mchele, tulikuwa na sabuni ya mchele, lakini hii imeboreshwa kidogo na imeongezwa vitu kama maziwa, vitamini E, VE na mambo mengine mengi humo ndani. So, sabuni hii imetengenezwa kwa nini? Sabuni hii imetengenezwa kwa malighafi tofauti tofauti kama ambao nimetaja sana. Malighafi kubwa ni mchele, basmati, maziwa, vitamini E na VE. So hiyo ni malighafi ambayo ni muhimu sana sana ambazo ziko ndani ya sabuni hii hapa ya Rice and Milk Soap kutoka RABONE. Na tuanze kuongelea malighafi moja moja. Malighafi ya kwanza ni mchele. So na wote kama tunavyojua mchele kama mchele, maji ya mchele tu ni dawa mojawapo ya ngozi, aidha iwe ngozi ya mwili mzima au ngozi ya uso. Jaribu tu hapo ulipo ufanye kitu kimoja, kwamba huwa unachukua maji tu yale yale maji ya mchele, huwa unafanya unaoshea uso yani, sawa? Unaoshea uso, unaweza ukaweka vuguvugu ama kama yalivyo vile vile, huwa unaoshea uso wako mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, itakupa matokeo mazuri sana haya maji ya mchele. Kwa hiyo maji ya mchele kama maji ya mchele ni dawa tosha ya uso, ni dawa tosha ya ngozi pia. So ipo ndani ya sabuni hii. Kwa hiyo hii tumeiweka kwenye sabuni hii kwa sababu maalum kwamba sabuni hii itatibu athari zote au itatibu magonjwa yote mbalimbali ambayo yanatokana ya ngozi, ambayo yanaathiri ngozi sana sana. So hiyo ni malighafi ya kwanza ambayo ni mchele uko ndani ya sabuni hii ya Rice and Milk Soap. Malighafi ya pili ambayo yapo ni maziwa. Ya maziwa ni maziwa ya ng'ombe, tena maziwa fresh kabisa ambayo yametoka kukamuliwa. Tunatumia ambao yametoka kukamuliwa, sio yale ambayo ni ya mtindi wala nini. Haya yanakuwa yale ambayo yametoka kukamuliwa. Unafika pale unanunua ambao bado ni maziwa fresh. So yapo ndani ya sabuni hii. So unaweza ukajiuliza tumewekaje maziwa au maziwa yanawekwa kwa niaba gani? Tunavyojua maziwa kama maziwa yanafanya vitu vingi sana. Maziwa yanatengeneza yogurt, maziwa yanatengeneza sijui nini, maziwa yanatengeneza nini. Kazi kubwa ya maziwa ndani ya sabuni hii ni kulainisha, sawa, ni kulainisha mwili au kurutubisha mwili, kwa sababu maziwa tunajua, mnaambiwa kunywa maziwa. Kama una kifua kunywa maziwa, kama unafanyeje kunywa maziwa, mwili umekakamaa kunywa maziwa. Kwa hiyo kazi kubwa ya maziwa ndani ya sabuni hii ni kuja kurutubisha au kufanya mwili uwe na uimara au kuulisha mwili upate unafuu wa mwili kupumua, unafuu wa mwili kuwa mwili kupendeza, mwili kulisha mwili, kurutubisha mwili na mengine mengi. Hii kazi itafanywa na maziwa ndani ya sabuni hii hapa ya Rice and Milk Soap. Malighafi ya tatu ambayo iko ni basmati. So basmati ni malighafi mojawapo ambayo ipo ndani ya sabuni hii, na kama tunavyojua basmati, mtu unaweza kaulizwa basmati nini, mwingine hajui basmati, lakini ukisema basmati, basmati ni mchele ambao ni mchele wa Kihindi, watu wanaita hivyo, sina uhakika lakini watu wanaita hivyo kwamba ni mchele kutoka India, hii unaitwa basmati. So kama nilivyosema, mchele ni dawa mojawapo ya ngozi, sawa? Mchele ni dawa mojawapo ya ngozi. Kwa hiyo sasa kilichofanyika kwenye sabuni hii, tumecombinate au tumefanya combination ya michele miwili, aina mbili za mchele, sawa? Tumeweka mchele wa kawaida ambao unaweza kwenda kununua kwa mangi, na tumeweka mchele wa basmati ambao ni mchele kutoka India. Kwa hiyo michele yote miwili au aina mbili hizi za mchele zipo ndani ya sabuni hapa ya RABONE Rice and Milk Soap. Malighafi nyingine ambayo iko humu ni malighafi ya vitamini E. Kama tujuavyo, na hii sio kwamba hakuna ambaye hajui kazi ya vitamini E. Vitamini E ni nyingi sana na zipo tofauti tofauti. Vitamini E zipo za vidonge ambavyo ni vidonge kabisa kama labda kama Panadol, na ipo vidonge ambavyo ni vya maji, vya kumeza, vidonge, yani vipo vya aina nyingi nyingi. Pia ipo vitamini E ya mafuta.
Bahati nzuri sisi tunatumia sana vitamini E ya mafuta ambayo ndio vitamini E. Hii unaweza ukifananisha na Snail, hii unaweza ukifananisha na essentials oil zingine ambazo zipo. Na katika essentials oil ambazo sasa hivi naweza nikuambia ni vyema ukazitumia ni vitamini E au zile Snail. Kwa hizo ni essentials oil ambazo zina ule mnato, sawa, zina mnato ule ambao hata ukipaka kwenye ngozi unakuta ngozi inanata. Hainati kwa niaba kwamba ukimkutanisha mtu, yani mwili wa mtu na mwili wa mtu usikie kwamba mwili unanata. Hapana, mwili ukinata hivyo ujue ni labda ni joto au ni uchafu hujaoga hivyo. Lakini hii vitamini E inafanya mwili unate. Mwili unate kiasi kiaje? Labda mwili, inachofanya mwili unate ni kwamba hata ile mtu ukijishika unaona unateleza, sawa, mwili unateleza, na hiyo inasababishwa na hii vitamini E. Mnato wa vitamini E unaleta kitu fulani kwenye ngozi. Kwa hiyo hapa naongelea ngozi kwa ujumla. Hata kuna wale watu wana matatizo, labda matatizo ya vitundu vitundu kwenye ngozi. Ya sasa kwenye ngozi ya uso unakuta kuna matundu matundu kama vitundu vitundu, au wana mwili wa, wanaita mwili wa chungwa au wa ndimu. Kwa hiyo hii vitamini E ikiambatana na hizi malighafi za mchele, maziwa na nini humu ndani, zitafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo aidha kurutubisha mwili, aidha kuulinda mwili, kuulisha mwili na kufanya mwili uwe na mnato fulani hivi. Hata unapopita kwa mtu unakuta ya mwili hata unateleza, hata mtu anapokushika unasikia mwili unateleza. Kwa hiyo hiyo ni faida sana za hizi malighafi humu ndani ya hizi sabuni. Pia nimekuambia kuna VE. Hii VE yenyewe ni malighafi fulani ambayo inaleta mng'ao. Inaleta mng'ao, yani sio kwamba inang'arisha, hapana, inaleta mng'ao, yani inakupa ngozi angavu. Kwa hiyo na yenyewe pia ipo ndani, itasaidia sana kupata ngozi angavu. Kwa hiyo humu kuna tiba sahihi sana ambao ni tiba itakayo kwanza itarutubisha ngozi, italisha ngozi, itajaza ngozi, itafanya ngozi iteleze na itatibu baadhi ya magonjwa ya ambao ni magonjwa ya ngozi. So faida kubwa sana ya sabuni hii, itaondoa chunusi. Hicho ni kitu cha kwanza kwa 100%. Sabuni hii itafanya kazi hiyo, itaondoa vipele. Vipele vipo tofauti tofauti. Kuna mtu tu anaotwa na vipele ambavyo hajui msingi ni nini. Kwa hiyo unakuta vipele tu vinakuwa vimeota hivyo, lakini sabuni hii pia itamsaidia kwenye vipele vya aina hiyo. Itatibu magonjwa tofauti tofauti ya ngozi. Kuna mtu tu anaweza kuwa amelala anakuta labda ngozi ya uso imevimba, hajui ni nini. Kwa hiyo utakuwa ukitumia sabuni hii itasaidia sana sana kufanya shughuli hiyo hapo. Pia itakupa ngozi angavu, ambayo hii ni kazi itafanywa na VE humu ndani. Ujue humu ndani kuna vitamini E na VE. Kwa hiyo itafanya hii kazi sana ya kuacha ngozi kuwa angavu, ngozi ya mwili wako kuwa angavu, pia kuwa nyororo. Kwa hiyo hiyo ni kazi itakayofanywa na VE ndani ya sabuni hii hapa. Mikunjo ya uso, mikunjo ya uso ile mikunjo ya uso itafanywa, itarutubishwa au itakunjuliwa na sabuni hii. Na tunajua wengi wana harufu ya kibeberu, wengine wana, lazima mwili uwe na harufu. Hicho ni kitu ambacho hakiepukiki. Lazima mwili uwe na harufu, lakini harufu ikizidi ni ugonjwa. Kwa hiyo Rabaone pia kupitia sabuni yao hii ya Rice and Milk Soap, hali hiyo ya harufu, harufu mbaya ambayo sio harufu ya mwili, harufu mbaya itaondolewa na sabuni hii ambayo imeshine ujazo wa vitu tofauti tofauti, wa maziwa, wa mchele na vinginevyo. Pia sabuni hii itatumika kwa rika zote, watoto na watu wazima. Pia itatumika kwa jinsia zote mbili, ya kike na ya kiume. Sabuni hii itafanya kazi. Kwa hiyo ni sabuni ambayo sasa hivi tumeiboresha, ni sabuni ambayo sasa hivi inapatikana na ni sabuni ambayo kwa sasa iko mtaani kwako. Ni wewe tu kuwasiliana na sisi, namba zetu zinapita kila mara kwenye skrini yako, kuwasiliana na sisi na kupata au kujipatia ya kwako na wewe. Karibu sana Rabaone, ni kijana Nasro wa Rabaone. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.